Na kauli zinavyoendana, kauli mbili ambazo zimetolewa siku mbili hizi. Moja akatoa spika wetu wa bunge Dr. Tulia Ackson Mwansasu, msomi mbobezi, mbunge wa Mbeya mjini, pamoja na nyingine kaitoa mama yetu dada Msambatavangu Jesca, mbunge wa Iringa mjini, majirani hao. Kauli zinaendana vipi ujue? Msambatavangu ndo alianza akasema kwamba hii nchi watu wengi tunatembea tu mjini tunajifanya hivi, lakini kumbe ni vichaa, tunaugua afya ya akili. Yaani unajiona uko smart, kumbe kipa keshaacha goli kitambo tu yani. Umeona? Na Dr. Tulia naye akasema wako viongozi wa serikali ambao anaacha gari la serikali linawaka tu gururu linaunguruma mpaka masaa 2 na zaidi, yeye yuko ndani kwenye kikao bila kujali kama linakula mafuta kiasi gani ya serikali, linaharibika mapema kwa sababu linaunguruma bila kutembea. Yaani yeye ajali tu, anakula zake mikutano ndani huko. Unaona? Sasa unaona hizo kauli kwamba yule akasema vichaa wako wengi, na huyu naye anasema kwamba wako watu wanafanya hivyo ambao ni viongozi wa serikali, viongozi wa umma wako pale bungeni. Kwa hiyo ukijumlisha unagundua kwamba kumbe kweli vichaa wapo, na vichaa wakubwa kabisa ndio huyo kiongozi anayefanya hivyo ndio kichaa wa kwanza. Kwa hiyo vichaa wa kwanza ni wale kathibitisha spika kwamba wako pale bungeni. Umeona? Kwa hiyo ikibidi yani sasa spika kuendana na hiyo kauli yake aombe watu wa Mirembe wapeleke basi lao pale, mabasi yao wachukue vichaa wao wapeleke Mirembe, wale wazima kule wawatoe, kwa sababu wale wengine wanachanganyikiwa kwa ajili ya msongo wa mawazo, maisha magumu yanayosababishwa na watu kama hao ambao gari ya umma, wewe umeajiriwa na serikali, unalipwa, wengine umesomeshwa na serikali hiyo hiyo, kodi za watu. Au sijui unafikiri serikali ni jitu fulani limekaa juu linagawa mahela tu bila sababu. Kumbe serikali ni hao watu ambao ndio wanahangaika, wanalia, wanateseka ili wewe ufike hapo ulipo. Sasa tena bado hujali hata kidogo cha kuwafikiria wao. Kiongozi wako, mteule wako, rais wa nchi, mama yetu anahangaika huku na huko ili watu waishi. Lakini wewe kiongozi wa umma ambaye serikali inakuhangaikia kila kitu ambayo ni kutokana na kodi za watu, unaacha gari masaa 2 inawaka tu, ujisikii vibaya, uone uchungu. Ina maana wewe ndio yule alisema Msambatavangu, wewe ni kichaa. Kwa spika, tafadhali waambie Mirembe walete basi pale, uchukue vichaa wako pale kwanza wapeleke kule, alafu sisi huku pia tutafuatia baadaye. Sasa tunaonekana sisi ndio vichaa, kumbe wanatusababishia vichaa ni vichaa wakubwa kuliko sisi. Ndio wao ambao unaacha gari masaa 2, hujali, ugena alipa kodi, ani wewe ni kichaa kabisa. Yaani kichaa ni acha tu.